Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewakumbusha watendaji ngazi ya mkoa walioshiriki mafunzo kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kutumia maarifa walioyapata kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo yao. Mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Asina Omar ameeleza hayo wakati akifunga mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa yaliyofanyika Kibaha mkoani Pwani.
Mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia sheria, kanuni, maelekezo na miongozo itakayotolewa na tume. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliopewa ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Someni kwa makini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheria ya Uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo na miongozo yote inayotolewa na tume ili kazi yenu ifanyike kwa unadhifu na kwa haki. Ndugu washiriki, mnahimizwa kuhamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya kikatiba itakaowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao.
Hapa mkoani Tanga ambako mafunzo kama haya ya siku mbili yamemalizika leo hii, mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Magdalena Rwebangira akasisitiza jukumu la uhamasishaji wananchi kujiandikisha.
Mafunzo haya yalilenga kuwajengea ninyi uwezo na uelewa wa majukumu mlio nayo kwa nyadhifa zenu mlizoteuliwa na Tume. Hivyo mnapaswa kutambua uzito na umuhimu wa zoezi hili la kitaifa na kwamba baada ya ninyi kufundishwa na kuelekezwa ipasavyo katika mafunzo haya, elimu na ujuzi mliopata vitawasaidia kutekeleza kwa nadharia na vitendo yale yote mliyofundishwa. Aidha, mnapaswa kutekeleza majukumu mliopewa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vinavyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ninapenda kutoa wito kwenu ninyi nyote kuendelea kutumia muda wenu wa ziada kusoma na kupitia maelekezo yote mliyopewa na Tume ili kuongeza uelewa zaidi kuhusu wajibu na majukumu yenu katika zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ikumbukwe kwamba maelekezo yote mliyopewa ni zana za kuwawezesha kutekeleza kwa ufanisi majukumu yenu. Mnahimizwa kuwahamasisha wananchi wenye sifa ili wajitokeze kujiandikisha na kupata haki yao ya katiba itakayowawezesha kushiriki katika kuchagua viongozi wao. Aidha, ni matarajio ya Tume mara baada ya zoezi hili kukamilika, watu watakaokuwa wamepatiwa kadi watakuwa ni wapiga kura halali.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya wanaeleza matarajio yao katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza Februari 13, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025.
Naitwa Ikupa Mwasioge, afisa mwandikishaji halmashauri ya wilaya ya Lushoto, ambapo kuna majimbo mawili, jimbo la Lushoto na jimbo la Mlalo. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inataraji kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Hivyo ninatoa wito kwa wananchi wote kuweza kujitokeza kwa wingi katika vituo ambavyo vimeandaliwa katika maeneo yetu. Kwa kila kata kwenye vitongoji vyetu kuna jumla tuna vituo 323. Hivyo mjitokeze kwa wingi hiyo siku, na muda wa kufungua ofisi ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu ambao wanahitajika kuweza kushiriki katika zoezi hili ni wale ambao taarifa zao yamkini amehama, alikuwa mahali fulani amehamia mahali fulani ambako lazima ataweza kufanya taratibu za kuboresha taarifa zake katika eneo alilopo.
Lakini pia watu ambao wanatakiwa pia kushiriki ni wale ambao wamepoteza kadi zao za kupiga kura au kadi hizo zimeharibika, lakini pia wale vijana ambao wametimiza miaka 18 au watatimiza miaka 18 ile siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 ndio ambao watapaswa kuweza kushiriki katika zoezi hili. Hivyo karibuni sana tuweze kushiriki kwa wingi, tusisubiri ile siku ya mwisho, maana ni zoezi la siku 7 tu katika halmashauri yetu.
Mafunzo haya yamewahusisha mratibu wa uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri. Mafunzo haya ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mzunguko wa 11 kwa mikoa ya Pwani na Tanga. Uboreshaji uliopangwa kuanza Februari 13 hadi 19, 2025, siku 7 kwa kila kituo. Vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni, kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Tanga, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.